Habari saa 1.
Naam, ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kurindima katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wakati hayo ya kijiri, tuelekee huku mara moja, kwa sababu dereva bajaji ya walemavu waendeshao bajaji zao katika kivuko cha kwenda Mnazi Mmoja wamesema wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali ikiwemo kulipa fedha kwa bajaji wanazozikodi kutokana na kukosa mkopo wa asilimia 2 ambao waliahidiwa na halmashauri husika. Mwanahabari wetu Egbert Alfred ametuandalia ripoti hiyo.
Katika miji mingi nchini, bajaji zimekuwa zikitumika kama njia muhimu ya usafiri. Hata hivyo, kuna kundi maalum la waendesha bajaji ambao wanakumbana na changamoto za kipekee, ambao ni dereva bajaji walemavu. Wakiwa na ndoto za kujitegemea na kuboresha maisha yao, waendesha bajaji hawa walemavu wanakutana na vikwazo vingi, hasa katika kutafuta mikopo ya asilimia 2 walioahidiwa na halmashauri.
Lakini mpaka leo hatujapata, hakuna kikundi kilichopata hela na hatujajua mpaka sasa hivi ni nini ambacho kinachoendelea.
Na je, mlishawahi kufuatilia kujua hatua?
Kwa tunaambiwa subiri subiri subiri, lakini ilikuwa bado mpaka leo hatujapewa mwafaka, hatujapewa jibu kamili.
Mikopo ipo inatolewa, lakini watu wengi hawaifuatilii mikopo kama ilivyo, kutokana na wao wenyewe kukosa zile sifa. Mtu anakuja kulalamika kwamba hapewi mkopo, kitambulisho cha NIDA hana, huo mkopo ataupata vipi?
Kwa bahati mbaya sana, kutopewa mikopo kuna wakatisha tamaa na kuacha maswali mengi bila majibu. Hali hii inawasukuma waendesha hawa kutafuta msaada kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na wadhamini binafsi ili kupata rasilimali wanazozihitaji. Lakini zinawaathiri vipi katika ulipaji?
Vitendea kazi vinakuwa na bei ghali sana, halafu unakuta kwamba tunapopewa na mtu unakuta kwamba anakubana sana, anakupa kwa bei ya juu na umlipe kwa bei ya juu na shilingi 20,000 kwa siku.
Tuchukue hatua sasa kwa ajili ya dereva bajaji walemavu na wengine wote wanaopigania haki zao. Egbert Alfred Jr., EATV, Dar es Salaam.
Kwingineko, ukusanyaji wa taarifa, jambo hilo linaathiri uwezo wa serikali kupanga mipango ya maendeleo kwa Watanzania. Kabla ya hapo, kwanza nikufahamishe juu ya taarifa hii ambayo inahusu masuala ya ukusanyaji wa taarifa, ambapo yenyewe ikihusu changamoto ya uelewa mdogo wa wananchi kuhusu umuhimu wa takwimu sahihi imeendelea kuonekana.